Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kumpiga. Rashidi Matumla siwezi kumpiga. Si historia? Si walikuwa mabingwa wa ngumi? Sasa hivi tunazungumzia historia, tunazungumzia kesho kutwa. Sio tunaongelea jambo la kesho kutwa. Nyie mnaongelea oh, mwaka 93 sie tuli lini, saa ngapi, ilioneshwa na nani? Azam alikuwepo? Azam alikuwepo? Baraka Mpenja alikuwa anatangaza? Msemaji wao alikuwa nani? Yaani kuna vitu ukijiuliza, yani wewe unaona kabisa kwamba Yanga we, kura kwa Yanga eh? Kuna muda najisahau. Maana sio wengine wanasiasa. Mimi mbunge. Kuna mtu kaanguka na tawi. Sasa hivi kaanguka. Ndivyo walivyoanguka Kolos. Kolo mmoja wakiwa wengi, Kolos. Kolos. Wale kuna rafiki yangu mmoja Mzalamu amewaita madunduka. Ukilisikia dunduka, dunduka dude fulani hivi. Yaani alieleweki. Siko peke yangu, niko na wasanii wenzangu. Sio mmoja, wako wengi. Wengine tukawaambia huku msije mtajaza watu. Na watu tunaotaka wakajae uwanja wa Taifa, si ndio? Ili dude linahimili. Kuna watu wana nyama, ali. Watu wana nyama. Kuna watu wamekaa pale, kuna mtu ukimtazama unasema yes. Naona mama, alafu huyu mama ana doto wake huyu. Mama mpashi huyu. Nyie kina mama mapacha mjoeni. Kuona watu wazima wamefikia ukubwa huu na bado mapacha. Pacha mwenzio yuko wapi? Basi hiki kitu ni kikubwa sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hakuna jambo ambalo linawafanya wamama hakuna jambo litawafanya kina mama wakae sawa kama Yanga. Huwezi kuwa Yanga alafu eti ufe mapema. Hawa kina mama mapacha hawa. Mama simama hapo mama.
Simama hapa.
Huyu Kulwa yupi?
Jamani, mimi naitwa Asnati aka Paka Mtundu alinishindidali, ukipenda utaniita vituko vya makusudi. Nasema hivi, wale USM wajiandae, maana hapa tunasema kama kalambwanda kama kafashoga, mtu akija pale kwa Mkapa. Na siku hiyo msiba wa shoga utakuwa hauna matanga, matanga wataweka kwao huko Afrika Kusini.
Umesikia eh? Mama Kulwa Doto.
Mimi Kulwa.
We mama Doto.
Mimi naitwa Husna aka Defender Kibaka ombi lifti hata siku moja. Unaambiwa Yanga moto wa gesi hauzimwi kwa kupulizwa. Unaambiwa hivi tunatumbua majipu sembuse au vipele, tunawaambia pisha mbele. Ni Jumapili moja patawaka taifa. Unaambiwa hivi nyumba usiingie usojuu utafikiri shoka la buchani.
Eh bwana, nasemaje?
Yanga ni moja tu, ogopa matapeli.
Asante.
Yanga ni moja tu, ogopa.
Moja. Matapeli, ngoja ya kwanza. Anaitwa Privadinho. Privadinho, hawa mama wanauza maji. Lakini pamoja na hayo yote mpaka kufikia umri huu kwa sababu ya Yanga.
Ndio.
Huwezi kufika umri huu wewe pacha, umewahi kuwaona pacha wazee?
Eti hamna.
Wapi?
Tuna squad kijoto.
We dunduka, kuna pacha mzee? Unaondoka mapema.
Mapema mapema.
Nawaambia madunduka, kama mko mapacha madunduka, tokeni haraka, njoeni huku haraka, muda ndio huu. Kina mama wanauza maji wamepata pesa yao hapa 10,000 10,000. Bi Asnat na Bi Asna, Bi Husna na Asnat, Au sio?
Naam.
Wale pale pacha nani na nani? Mwantumu na nimesikia kama Mwantumu. Eh bwana, hebu njoeni kwanza. Mnaweza mkapata baraka na nyinyi mkazeeka nao. Eh bwana, kwa ufupi tu unaitwa dada nani?
Asma.
We Asma. Huko kuna Asnati. We unaitwa nani?
Mahasna.
Mahasna. Huko kuna Husna. Kuna Husna, Hasna, Mbotna. Eh bwana,
Kama Kiarabu vile.
Ne ndio hivyo.
Yalla.
Mimi naitwa Mbotna, kina haya Mbotna wenzangu tokeni.
Tuombe jezi na kadi.
Bwana, hawa wanahitaji jezi.
Jezi ya mapacha.
Wanasema jezi kwa hapa hazikubebwa, lakini nafikiri anawapa hela aje. Mama basi basi mama basi mama. Mama we basi mama wo. Asanteni sana kina mama, mimi naomba niwaruhusu mushuke Husna, Hasna na Butna, Kurna, Yagna. Sisi Yanga tunaitwa Yagna. Kina mama hawana mbambamba. Jamani, jambo letu kubwa ni siku ya Jumapili, au sio? Tuende kwa wingi na tukifika uwanjani hakuna kukaa. Kuna dada yangu anaitwa Sakina Walioka. Sakina Walioka. Ukimtazama kwa oga unaweza ukasema ndo waziri wa michezo. Kumbe wapi? Kuna dada yangu mwingine.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.